Bwana Yesu asifiwe. Nichukue fursa hii kukukaribisha tena katika ibada yetu hii ya vijana kutoka kanisa la TAG Kijichi Gospel and Worship Center. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ya pekee kabisa ambayo tumeipata. Leo ni siku ya kujifunza somo la mahusiano ambayo tunajifunza makosa yanayofanywa na vijana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Pokeeni salamu kutoka kwa mchungaji, viongozi wa kanisa. Asante wewe ambaye unaendelea kuombea, asante wewe ambaye una subscribe na kucomment na kulike. Asante sana wewe ambaye unasikiliza na kushare kwa wengine pia wapate maarifa ya kimungu, kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Kwa hiyo ina kawaida ya kuchipua, kukua na baadaye kuzaa matunda. Kwa hiyo ukisikiliza leo haujapoteza muda, ujue kuna kitu unakitengeneza kwenye maisha yako. Karibu tujifunze pamoja, tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya wakati mzuri. Bwana, tutayari kujifunza na kusikia kutoka kwako. Tumefungua masikio, mioyo na mawazo yetu ili tusikie. Mungu, sema na sisi, tuelekeze, tuonye, tutie nguvu, tupe kurekebisha pale tulipokosea, ili Bwana tuishi maisha ya furaha na amani, na Mungu mwisho wa siku tukuone wewe kama ambavyo umeahidi. Tusaidie Bwana, maarifa haya yakatujenge na kutuimarisha kwa ajili ya utukufu wako. Roho Mtakatifu, fanya kazi yako katika jina la Yesu. Amen. Karibuni sana. Kwa hiyo leo tutajifunza mfululizo wa makosa manne ambayo yanafanywa na vijana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na kosa la kwanza nasema ni sababu inayofanya kijana aoe au kuolewa. Hilo mara nyingi kosa huwa linaanzia hapo, kwa sababu hiyo sababu ndio msingi wa kutunza hiyo ndoa. Yaani sababu inayokufanya wewe uoe ndio kitu kitakachoshikilia hiyo ndoa katika miaka yote. Yaani hicho ndio kitu ambacho kinasababisha ndoa idumu au isidumu. Sasa sababu nyingi ambazo au sababu kubwa zinazowafanya vijana waoe zinakuwa sio za kushikilia ndoa. Mfano, mtu anaamua kuoa kwa sababu ya pressure ya umri. Hii ipo sana kwa wadada. Au anaolewa kwa sababu anaona umri wake unaenda. Kwa hiyo anasema mimi mtu yoyote tu atakayekuja mbele yangu anioe. Yaani hiyo huwa ni sababu mojawapo ambayo inakuwa inaleta sana matatizo kwenye ndoa. Kwa sababu baadaye sasa ukishaingia kwenye ndoa unakuta unashindwa kuhimili changamoto zile zilizopo kwa sababu ya maamuzi ambayo uliyafanya. Kwamba kwa wakati huu ulikubali kuolewa kwa sababu umri unaenda. Pressure. Mwingine kwa sababu anasemwa na marafiki au rafiki zake wote wameoa na kuolewa, yeye bado. Kwa hiyo anajikuta ile sababu inampelekea yeye aoe ni hiyo kwamba mimi nataka niolewe kwa sababu marafiki zangu wote wameolewa. Mimi nataka kuoa kwa sababu marafiki zangu wote wameoa. Kwa hiyo acha na mimi nitafute tu haraka haraka niolewe, nioe. Kwa hiyo unakuta hiyo sababu inaleta shida sana. Na unakuta pia wengine sababu inomfanya aoe ni ule ukaribu, kwa sababu unakuta vijana wanaanza kuwasiliana kama marafiki, ile umeamkaje, umeshindaje, umekula. Sasa hivyo vitu vinaanza kawaida kirafiki, mwishowe wanaanza sasa kuingia ndani kabisa, wanaongea muda mrefu. Yaani unakuta sasa wametengeneza ukaribu ule wa lazima kwa sababu ya mawasiliano ambao unawapelekea wao kuoana, lakini kumbe hawajaangalia vitu vile vya msingi kwamba je, pamoja na kwamba huyu sawa nawasiliana naye, ananijali, ananitumia message asubuhi, mchana, jioni, ananisaidia nikipata tatizo, lakini je, anafaa kuwa mke au mume? Hatuangalii. Kwa hiyo unakuwa unasukumwa, unashawishiwa kwa sababu ya ule ukaribu unaotokana na mawasiliano ya kila siku ambayo mnayafanya. Lakini pia unakuta mtu anaolewa au kuoa, na hili ni tatizo kubwa sana kwenye mahusiano mengi, ili kuwaonyesha labda alikuwa na mchumba wakaachana, au alikuwa na marafiki zake wakagombana wakamuona hafai. Kwa hiyo anakubali kuoa au kuolewa ili kuwadhihirishia wale kwamba mimi ni bora, mimi ni mzuri, mimi na pia naweza kuolewa. Kwa hiyo unakuta hafanyi maamuzi yale kwa kujifikiria, anafanya kwa sababu hiyo kwamba ili ajionyeshe kwamba na yeye ni mtu, na yeye ni bora. Wanasema ili kuwafunga midomo marafiki au jamii inayokuzunguka. Na hapa wacha nisome ili andiko ambalo linaweza kutusaidia. Wagalatia, Wafilipi, samahani, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14. Nasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano.
Mstari wa 15, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Kwa hiyo sasa unajikuta umeingia kwa sababu ya mashindano, umeingia kwa sababu umri unaenda, umeingia kwa sababu ya pressure ya kusemwa na wazazi na ndugu na marafiki, pressure ya marafiki zako wameoa na kuolewa. Umeingia kwa sababu ya huo ushawishi wa mawasiliano ya karibu, lakini hakuna upendo. Nilifundisha upendo ni nini na kwaje. Umeingia kwa sababu unataka kuwadhihirishia wengine kwamba wewe ni bora. Kwa hiyo hilo ni kosa la kwanza ambalo vijana wengi sana wanalifanya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na mfano hili la kutaka kuwakomoa au kuwadhihirishia watu wengine kwamba wewe ni bora, labda ulikuwa na mahusiano ukavunjika. Hii ni sababu inayoharibu ndoa nyingi sana leo. Ndoa nyingi hazina amani, ndoa nyingi hazina utulivu kwa sababu ya hii sababu. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaangalia sababu. Ukitaka kuoa, angalia kitu gani kinakusukuma kuoa. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya pressure ya umri. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya pressure ya marafiki. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu unataka kuwaonyesha watu fulani wewe ni bora. Ingia kwenye ndoa kwa sababu umepata mtu sahihi na unaona ni wakati sahihi pia kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuliangalia sana. Vinginevyo itakupelekea uishi kwenye ndoa ngumu, ndoa isiyo na amani na furaha, ndoa ambayo itakuwa ni mateso. Na neno la Mungu linasema Mungu anakuchukia kuachana. Wengi sasa hivi hawawi makini kwa sababu kuna baadhi ya wachungaji wanaachanisha ndoa, wanavunja ndoa. Lakini neno la Mungu linasema Mungu anakuchukia kuachana. Nilisoma kwenye Malaki. Mungu anakuchukia kuachana. Yaani maana yake watu wanaoachana Mungu anachukia hicho kitendo. Ndio msimamo wa neno lake. Kwa hiyo hata kama tutafanya, lakini hata kama ukifanya makosa, hata ukiacha, hivi unafikiri kuna mtu ambaye utakuwa naye hana mapungufu? Kwa ni vizuri ukachunguza sababu hiyo. Ukipata sababu nzuri itakusaidia wewe kukabiliana na changamoto mtakazokutana, kwa sababu hakuna ndoa isiyo na changamoto, haiwezekani. Iwe ndoa ya askofu, iwe ndoa ya mchungaji, iwe ndoa ya mshirika wa kawaida, iwe ndoa ya nani, ili mradi ni wanadamu, ndoa zina changamoto ambazo tunatakiwa tuzikabili. Mtu mwenye akili ukabiliana na changamoto. Kwa hiyo sababu ya kwanza, kosa la kwanza linalofanywa na vijana kabla ya kuingia kwenye ndoa ni zile sababu zinazowapelekea wao kuoa. Hilo ni jambo la kuliangalia. Na sababu ya pili, uchaguzi wa mtu wa kuwa naye. Uchaguzi wa mtu wa kuwa naye, hili ni kosa jingine ambalo linafanywa. Nitoe mfano huu. Kibiblia, dhana ya uzuri huanzia ndani. Ndio maana neno linasema maana kinywa cha mtu hutoka yale ya ujazayo moyo. Kwa hiyo uzuri wa mtu unaanzia ndani, moyo wake wa upendo, moyo wake wa uaminifu, moyo wake wa utakatifu, moyo wake wa kusaidia. Huo ndio uzuri unaanzia ndani. Huku nje ni nje kunabeba tu mtazamo ule wa jumla, na nje kunakuwa tu kunakamilisha, lakini hasa hasa kibiblia. Kwa mfano ukisoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5, Petro akawa anasema pale na wamama sana sana, anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivi ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Kwa hiyo unaona Paulo anajaribu kulidhihirisha wazo la Biblia la uzuri, kwamba wazo la Biblia la uzuri linaanzia ndani, nje kunakamilisha tu kile kilichopo ndani. Lakini sisi leo kwenye uchaguzi tunaanza kuangalia nje. Mtu unaanza kuangalia sura nzuri, mtu ambaye utaweza kutembea naye, kama ni mdada, naangalia ni kaka ambaye ni handsome, anatazamika, wenyewe wanajisifia HB. Mnaangalia ma HB, mnaangalia six pack, mnaangalia sijui nini. Yaani unaangalia vile unaanzia nje kwanza, alafu ndo unaingia ndani. Na wadada hivyo hivyo, na wakaka hivyo hivyo, wanaanza kuangalia umbo namba 8, mwenye umbo zuri labda kwenye makalio makubwa, Ana makalio makubwa, ana jicho zuri akikutazama, kichwa kizuri, sijui nini, mweupe, sijui wengine black beauty. Lakini kosa tunalolifanya, hatuanzi kuangalia ndani, tunaanza nje, afu ndo tunaingia ndani. Hapa Petro akawa anawashauri kujipamba kwenu kusiwe utu wa nje tu, kuanze ndani. Kwa sababu utakachokuja kuishi nacho ni kile kilicho ndani, sio kicha nje. Na kama kitu cha ndani hakina thamani, nataka nikwambie huo uzuri hauna faida. Kuna watu leo wameoa wake wazuri, yaani mke ambaye ukimtazama hivi unasema jamaa huyu, aisee, jamaa amepata mke ni mzuri, yaani wewe mwenyewe ukimwangalia unachanganyikiwa, tamani awe mke wako. Lakini nakwambia wewe mwenyewe ukiona anavyomtreat hana furaha naye. Kwa nini? Kwa sababu ile tabia ya ndani ndio unaoishi nayo, ndio inayotengeneza ule uhusiano unaoimarisha. Kama umechagua tu nje wakati ndani sio kuzuri, huku nje hakutakuwa na raha nako. Utakuwa na raha tu watu wakiwaona, watawasifia kwa sababu ya uzuri, lakini wewe mwenyewe huko ndani kuna moto. Vivyo hivyo kwa wadada, ukichagua six pack, ukichagua UHB, ni hivyo hivyo, ndani hauishi na UHB. Ndani unahitaji mtu mpole, unahitaji mtu atakaye kusikiliza, unahitaji mtu atakaye kuangalia, unahitaji mtu atakaye kulinda, unahitaji hivyo. Ukikosea hapo ukakutana na hivyo vitu havipo, pamoja na six pack zake, itakuwa hamna kitu, pamoja na UHB hamna kitu. Kwa hiyo kosa lingine ni uchaguzi wa mtu wa kuwa naye. Kizazi cha leo tunaanza kuangalia nje, tunavutwa na vitu vya nje kabla ya ndani. Kizazi cha zamani, ndio maana kuna saa utakuta watu wa zamani, kuna wale mababu zetu ambao walikuwa wanaoa tu wake wengi kulingana na tamaduni zao kipindi hicho. Au tuseme mtu ana mahusiano na wadada wengi. Umeona, anaanza kukupangia, anakwambia huyu mdada huyu ni kwa ajili ya kwenda naye out, yani hili ni pambo. Huyu hapa sasa ni mke. Huyu hapa ni mpambanaji. Yaani unaona anakuwa eti na mahusiano wengi, lakini anatafsiri hivyo kwamba huyu hapa anafaa kwa ajili ya tu kutoka naye, lakini sio mke. Kwa nini? Kwa sababu hana sifa zile za kuwa mke. Kwa hiyo kosa hili tunalifanya sana kizazi cha leo. Tunaanza kuangalia nje. Ndio maana unakuta zamani mtu ana mke tu ambaye hana sura inayovutia sana, lakini ni mke ambaye anampenda. Kwa nini? Ana kitu cha ziada. Pamoja na kwamba hana umbo linalovutia, hana namba 8, pamoja na kwamba makalio yake sio makubwa, pamoja na kwamba mguu wake sio wa bia, pamoja na kwamba kifuani sijui sio saa sita, yani hakuna kifuani kupo tu kawaida. Macho yapo kawaida, lakini anakuwa ni mtu ambaye anasema aisee, huyu ndio mke anayenifaa. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kilicho ndani yake, matunda yanayotoka ndani yake ni mazuri. Kwa sababu asikwambie mtu, ndoa ni sehemu ya kupumzika. Unatoka kwenye shughuli zako umechoka, unataka ukifika nyumbani wewe ni sehemu ya kupumzika. Mtu akufariji, mtu akubembeleze, mtu akuulize umeshindaje, habari ya kazi, pole na kazi, akupokee. Lakini kama hivyo vitu hamna, pamoja na uzuri, hamna faida, ni mateso. Kwa hiyo kosa la pili linalofanywa ni uchaguzi wa mtu wa kuwa naye. Hilo tunalifanya sana. Kwa hiyo angalia, na kushauri kijana kwa kuchagua, anza kuangalia ndani. Usianze nje, usianze uzuri, utafeli. Narudia tena hii pointi ya pili, Mungu anakuchukia kuachana. Kwa hiyo uwe makini, kwa sababu Mungu anakuchukia kuachana. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili au kosa la pili linalofanywa na vijana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kosa la tatu sasa, maisha yenyewe ya mahusiano. Hapa ndo vitu vingi vinavurugika. Hapa unaweza ukaanza mwanzo vizuri, ukaaja hatua ya pili vizuri, ukakosea hapa. Au ukavuruga huku mwanzo na hatua ya pili, lakini hapo ukapatia. Maisha ya mahusiano. Sasa kijana na binti mmeshakubaliana, sijui mmeangalia uzuri, sijui mmeangalia utu wa ndani, Roho Mtakatifu amekuonyesha, umeoteshwa picha, vyovyote mnaingia kwenye kile kipindi cha maisha ya mahusiano kabla ya ndoa. Hapa pana changamoto kubwa sana. Na hapa pia ndo panachangia kuharibu ndoa. Yaani kabla watu hawajaoana wanakuwa wameshaharibu ndoa yao. Kwa nini? Kwa sababu Kipindi cha maisha mahusiano, wenyewe wanasema sifa za hiki kipindi, wanasema ni kipindi cha kuchunguzana, kwamba huyu tunachunguzana, tujuane ili tuweze kuishi vizuri. Sababu ya kwanza hiyo, ambayo mimi siamini sana. Maana mfano mimi kwenye mahusiano yangu nilishajisemea, sitaki mahusiano ya muda mrefu. Nikishakuwa na uhakika kwamba huyu ni mke ninayemtaka, huyu ndiye mwenyewe kutoka kwa Mungu, sitaki nikae naye mwaka ili iweje? Nigundue nini tena cha tofauti?